Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just mara moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri kumuhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu aka the Tanzania Sweetheart bana. Kumbe bana Wema Abraham Sepetu usiku wa kuamkia leo amekuwa akimuomba msamaha bwana mkubwa Whozu_ ili warudiane, na wote tunafahamu ya kwamba usiku wa kuamkia leo bana ilikuwa ni wapendanao, amekuwa akipokea siku ya wapendanao duniani. Tunafahamu ya kwamba kila tarehe 14 ya kila mwaka bana mwezi wa pili huwa ni Valentine Day, kwa maana kwamba watu wote wale ambao wamekuwa wakipendana aidha labda wao wameachana au labda wapo pamoja huwa wanakumbukana. Sasa huenda mwanadada Wema Abraham Sepetu bana ameamua kutumia fursa hii na nafasi hii ya siku ya Valentine Day bana kumuomba msamaha bwana mkubwa Whozu aliyekuwa mpenzi wake, na mpaka hivi sasa tunavyoambiwa kwamba Whozu bana amerudi nyumbani kwa mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino. Na Mange Kimambi bana amezungumza kwa kusema kwamba alisikika mwanadada Wema Abraham Sepetu akimuomba msamaha bwana mkubwa Whozu kwa kumwambia kwamba amemmisi, sijui amemkumbuka, lakini alipotuma huo ujumbe kwa bwana mkubwa Whozu bana, kumbe alikuwa na mke wake. Hapa namzungumzia bidada Tunda Kapasino, na unaambiwa kwamba Tunda bana acha amshushie matusi mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kumwambia kwamba ukiachwa kubali achika, usiwe mtu wa kuforce mahusiano, kile ambacho amekuwa kikipata kwako tayari ameshatosheka nacho. Sasa ni wakati wangu, kila mtu anacheza kwa nafasi yake. Kwa hiyo muda huu ni wa kwangu, naomba ukome uniachie mume wangu na usifikirie tena kama atarudi mikononi mwako. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Tunda Kapasino, kama vile kumvive mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kile ambacho kimeonekana kwamba Wema amejaribu kumwomba msamaha bwana mkubwa Whozu kwa kuhisi kwamba labda Whozu yuko peke yake, kumbe bana Whozu alikuwa na mke wake. Hii ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa haifahamu. Na kama ilivyokuwa kawaida ya mwanadada Mange Kimambi bana huwa anatoboa siri za ndani kabisa ambazo watu huwa hawazielewi, kwa maana kwamba hatujui kwamba Mange Kimambi hizi habari huwa anazipataga muda gani, lakini itoshe tu kusema kwamba hiki ambacho Mange amekiposti, baadhi ya mashabiki wamesema kwamba ni kweli kabisa, kwa sababu mwanadada Wema Abraham Sepetu bana hawezi kuishi bila Whozu, kwa sababu amekuwa akiamini kwamba Whozu ndiye mwanaume ambaye atampatia ujauzito, kwa sababu mara kadhaa Whozu amekuwa akijinadi kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye ndiye mwanaume ambaye atakayempatia ujauzito Wema, na kama tunaofahamu ya kwamba Wema bana amekuwa akiteseka sana katika swala zima la kutopata mtoto. Kwa hiyo kwa Whozu, kwa hiki ambacho amekizungumza ndicho ambacho kinamfanya mwanadada Wema Abraham Sepetu bana aendelee kumwaza Whozu kwa kuamini kwamba Whozu angempatia mimba labda, lakini imekuwa tofauti hivi sasa bana. Whozu amerudi kwa mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino bana aka Mama Lola, akiendelea kumlea mtoto wao Lola. Ni kitu ambacho kikweli mkuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kutoboa hiyo siri kumuhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu. Lakini wapo mashabiki ambao kama vile hawakuamini hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba Mange Kimambi bwana huwa amekuwa akimchafua mara kadhaa mwanadada Wema kwa mitandao ya kijamii juu ya mambo ambayo amekuwa akiyatengeneza ili mradi ionekane kwamba Wema hawezi kuishi bila Whozu. Lakini itoshe tu kusema kwamba Wema hivi sasa na maisha yake na wala hana mpango na huyo Whozu. Endapo kama ingekuwa Wema ana mpango na Whozu asingeweza kumfukuza Whozu nyumbani kwake, kwa sababu Whozu alikuwa akiishi kwa mwanadada Wema. Sasa Wema baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa mengi kwa Whozu, aliamua kumfukuza, na hata yeye mwenyewe Wema alishakuweka wazi kusema kwamba sababu kubwa imepelekea kusababisha bana kumfukuza Whozu nyumbani kwake, kutomuhitaji tena, ni kwamba Whozu alikuwa amfikishi kileleni mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba hana ubunifu kitandani, na ndio hiko ambacho kimepelekea kusababisha mwanadada Wema Abraham Sepetu kumchoka Whozu, kwa sababu yeye anahitaji mwanaume ambaye wakiwa wote kwenye bedi amridhishe, lakini Whozu mara kadhaa amekuwa akimchezea tu mwanadada Wema. Kwa hiyo Wema imeonekana kwamba kama vile amekuwa akichukizwa na kile ambacho amekuwa akikifanya bwana mkubwa Whozu. Kwa hiyo hata hiki ambacho mzee mwanadada Mange Kimambi ni kitu cha uongo, na ndio maana Wema aliamua kumfukuza yeye mwenyewe bwana mkubwa Whozu nyumbani kwake, kwa maana kwamba alikuwa amfikishi bana kileleni. Kauli ambayo ameizungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaendelea, kama vile kumcrush hivi mwanadada Mange Kimambi, kuonekana kwamba kama vile amezungumza uongo hivi kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu. Lakini wapo mashabiki ambao wamekuwa kama vile wameamini hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba huenda Whozu ameamua kumfanyia kusudi mwanadada Wema, kwa sababu tokea Wema na Whozu watangaza kwamba ameachana, Wema amekuwa akimchafua sana bwana mkubwa Whozu kwenye mitandao ya kijamii, mara kumwambia kwamba alikuwa amridhishi kitandani, mara kumwambia kwamba Whozu sijui mchicha mwiba, maneno mengi ambayo Wema amekuwa Zungumza kumhusu Whozu tokea wameachana. Kwa hiyo huenda sasa huu msamaha ambao Wema, kwa mujibu wa kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya kutoboa siri kusema kwamba Wema amemwomba msamaha bwana mkubwa Whozu, huenda Whozu ameamua kumpatia mke wake Tunda Kapasino ili mradi aweze kumjibu matusi mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu yeye mwenyewe pia amekuwa akimchafua Whozu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusema kwamba sijui eti Whozu ana mpango wa kurudi kwa mwanadada Wema ni kitu ambacho kwanza hakiwezekana. Lakini pia ukiachana hilo kusema kwamba sijui Whozu ana maisha yake sijui hawezi kwenda bila Wema ni kitu ambacho kiwezekana. Ndio maana kila anapoondoka kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu huwa anaenda kwa mzazi mwenzie, hapa namzungumzia Tunda Kapasino. Kwa hiyo hiki ambacho amekitoboa siri mwanadada Mange Kimambi kimewafanya mashabiki waweze kuzungumza venye ambavyo wao wanaelewa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho nakiamini kuhusiana na hiki ambacho nimesogezea? Unasema kwamba ni kweli mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuwa akimwomba msamaha bwana mkubwa Whozu warudiane baada ya hii siku ya jana kwa mkielewa katika zima la siku ya Valentine Day, kwa maana kwamba amemkumbuka bwana mkubwa Whozu. Naamini kwamba Whozu na Wema kweli wanaweza karudiana au ni Mange Kimambi ameamua tu kuzungumza haya ili mradi tu atengeneze mazingira ya kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa kawaida yake. Mdrop comment hapo chini kwenye comment section juu kama nimesogezea. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo umetengenekana kwa trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno na subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.